Oi, tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady katika upande wa kiimani, nikimaanisha dini, yeye ni Muislamu kabisa, kwani baba yake na mama yake wote ni Waislamu. Lakini pia kwa upande wa bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, ambaye hivi leo ana launch out albamu yake A Boy from Tandale nchini Kenya, naye pia katika misimamo ya kidini ama imani, yeye ni Muislamu, kwani baba yake na mama yake wote ni Waislamu. Hivyo hata kizazi chao walichokizaa, nikimaanisha Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, wote ni Waislamu katika imani. Lakini pia hata ukitizama majina yao pia ni ya Kiislamu, hivyo wamefuata imani za baba na mama yao waliowazaa. Tunafahamu mahusiano ya Zari the Boss Lady yako tofauti hivi sasa, kwani wanaishi kama wazazi tu na si wapenzi, kwani Zari the Boss Lady alishaamua kusema it's over kimahusiano kwa upande wake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini so case ni kwamba Zari the Boss Lady ambaye ni Muislamu katika pande ya kiimani, lakini hivi sasa na amekuwa akiendelea kwenda katika nyumba za ibada, nikimaanisha kanisani, tofauti na watu wanavyomchukulia kuwa ni Muislamu angeenda msikitini, lakini kwa Zari the Boss Lady imekuwa tofauti sana, kwani alionekana mara kadhaa kadhaa hata katika Instagram page yake na Snapchat aliendelea kupost picha tofauti tofauti kwa siku tofauti tofauti za Jumapili akiwemo kanisani pamoja na familia yake. Je, bwana Diamond Platnumz atajisikiaje baada ya kuona watoto wake, yaani Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wakiwepo kanisani katika kuabudu Mungu, ikiwa ni kinyume na imani yao ya kidini inavyowaambia kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja? Je, ndugu jamaa na marafiki wanaomzunguka bwana Diamond Platnumz katika upande wa kidini, je, wataichukuliaje taswira ya hichi kitu kinachoendelea kutokea ambacho kinafanywa na Baby Mama Zari the Boss Lady nchini South Africa? Kwa hapa Tanzania, tangu alivyokuwa akija hajawahi kuonekana akihudhuria kanisani, lakini imekuwa mara nyingi zaidi akihudhuria kanisani nchini South Africa, na hata katika ukurasa wa Zari the Boss Lady katika Snapchat ambao anajiita Zari Snapchat, ameposti siku ya Jumapili akaandika "Blessed Sunday you all", yani akimaanisha anawatakia Jumapili njema wote wa fans wake. Lakini sio mara ya kwanza, tunafahamu ni mara nyingi. Je, wewe komenti yako nini kuhusu kuchanganya mambo mawili ya kiimani, hasa kwa watoto ambao wamerithi imani ya kidini kutoka kwa baba na mama? I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot.